Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin, sallallahu alayki ya Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba, sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a waltaja'a ilaykum, faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan 'azima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi: والسابقون السابقون أولئك المقربون. صدق الله العلي العظيم.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ni usiku wa nane, siku zimesonga na tumefika siku ambayo inanasibishwa au imewekwa mahsus kwa kumkumbuka Al-Qasim. Ndio kuna wengine ambao huifanya siku hii ni kama ni siku ya kumkumbuka Ali Akbar, lakini iliyozoeleka katika Waarabu wa Mashia wa Kiarabu na hasa wa kutoka Iraq ni kwamba siku ya nane huwa wanamkumbuka Al-Qasim, na hasa sababu ya kugawanya pia siku hizi ili tuweze kupata mafunzo kutokana na hawa ambao tuna nini tunawataja, kwani kila mmoja kati yao ni funzo, ni kielelezo bora ambacho tunapata. Kwa upande wa wanawake kuna mfano bora, kwa upande ya wanaume tuna mfano bora, kwa upande wa wazee tuna mfano bora, kwa upande wa watoto pia tuna mfano bora. Yaani tukio la Karbala ni funzo kwa kila mtu aliye kwenye mujtama, na ndio sababu ikawa siku hizi pia zimegawanywa katika nini, kuwataja hawa tofauti tofauti, na pia ikawa siku hizi za mwisho pia ni hasa za watu ambao wanatokana na Ahlul Bait, na siku za kwanza zinakuwa ni siku ambazo zinahusiana na wengine kama vile Ansar. Leo tukizungumza kuhusu Qasim, kuna somo ambalo tunachagua, tunaona ambalo linatufaa, nayo ni somo hili ambalo tunapata kwenye aya hii, as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Tuchambue aya hii au tufaidike na aya hii tuweze kufahamu inatufunza nini. Hii aya kwa ufupi inasema kwa Kiswahili, as-sabiqun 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 as-sabiqun, yani wenye kufanya haraka au kufanya bidii ndio wenye kuwa ndio wa kwanza, au wenye kutangulia ndio wa mbele, ndio wanahesabika ni sabiqun. Ulaika almuqarrabun, na hao ndio wenye ukuruba zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Hasa neno hili la muqarrabun, kabla sijaingia upande huu mwingine wa sabiqun sabiqun, Almuqarrabun, kuna daraja ambazo zipo, kila mu'min ana daraja yake ya kiroho, ya kinafsi ambayo anafikia. Binadamu anapoanza kupatikana au daraja duni kabisa ni kwamba mtu anakuwa ni mtu, anakuwa daraja ya insan, yuko juu zaidi ya mnyama. Alafu kisha yeye akifanya bidii, ima awe Muislamu au la, akikufuru akikataa, basi atakuwa anabaki ni binadamu, lakini hana imani, ana ukafiri, anakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inaikufuru dini ya Mwenyezi Mungu. Anapopiga shahada anapata daraja kwa sababu ya kuikubali haki. Kwa kupiga tu shahada mbili bila kuangalia yeye ni dhehebu gani, anakuwa ana daraja. Alafu kisha akipanda imani na kutekeleza imani zaidi na nini, akawa anachukua nguzo zote za imani na akawa anatekeleza, anaingia daraja ya imani, anakuwa ni mu'min, sio Muislamu tu. Na kuna daraja zingine anapanda mpaka anakuwa ni muttaqi, ni mcha Mungu. Akipanda juu zaidi anaingia daraja nyingi zingine, wengine wamezitaja zimefikia daraja karibuni 1000 na wamezigawanya wengine katika daraja 10 10. Sasa zile 1000 zikigawanywa zinakuwa ni kama daraja 10, lakini ndani ya kila 10 kumegawanyika daraja nyinginezo ndani yake. Na ndio sababu tunaambiwa kwamba kwa mfano Abu Dhar alikuwa daraja ya fulani, sijui ya 8 au 9, na nani Salman al-Farisi au al-Muhammadi yeye alikuwa amefika daraja ya 10. Hivyo sasa kuna daraja ya muhsinin, kuna daraja ya al-abrar na kuna daraja ya muqarrabin. Hii ni katika daraja za juu kabisa. Sasa as-sabiqun, watu ambao wana sifa ya kufanya harakati, kufanya bidii, kuwa wa mbele katika mambo bila kujichelewesha, hao ndio wanafikia daraja hii ya mukarrabin. Hii ndiyo maana yake ya hivi hivi ya juu au kwa mukhtasar. Ama tukitaka kujifaidi zaidi, tunakuta ya kwamba tuweza kuchukua pia maana nyingine ya ndani, ni kwamba tunafaidika kutokana na hii kwamba umri wa mtu ni fursa muhimu katika maisha yake. Kwa hivyo inabidi mtu afanye bidii kuharakisha katika maisha yake kufaidika na umri wake, yani kukimbilia maisha ni au umri wako uko katika musabaka, uko katika sibak, mashindano. Na katika mashindano haya inabidi ufanye bidii kuweza kufikia daraja za juu. Kwa hivyo umri ni nini? Ni fursa ambayo umeipata ya kuweza kufaidika nayo haraka. Nukta ya pili labda tuweza kufaidika ni kwamba mtu anafaa katika kufaidika na umri wake, hiyo fursa aitumie katika utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na achukulie utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao anatekeleza kwamba ni kama faida, yani ni jaiza, ni zawadi anayopewa, kama vile mtu anavyokimbilia ambao wanaposhindana mashindano ya mbio kwa mfano, mashindano yote ile, kawaida mtu ukikimbilia unajua kwamba mwisho wake kuna zawadi ambayo utapata, kuna prize ambayo utakayopata. Sasa hii mtu anafaa kuchukulia katika maisha yake ya kwamba hii taa, utiifu ambao anatekeleza ni kitu ambacho anatakana kukimbilia aweze kupata kama ile zawadi kutoka kwa kutenda na kutekeleza jambo hili. Haifai mtu awe atapuuza mambo ambayo yaliyoko katika maisha yake ambayo ndiyo yamuinua na yampeleka mbele na kumfikisha katika vilele vya juu na daraja za juu. Kama vile washindanao, chochote kile kinachomfikisha katika mashindano ya Olympics kwa mfano, ikiwa atahitaji kujiandaa, anahitaji kula vizuri, anahitaji kufanya kuchunga afya yake, mambo haya yote anajua kwa sababu anataka afikie kule ili aweze kushinda na kupata zawadi ile ambayo watu wanapata ya dhahabu na kuweka kwenye shingo zao. Sasa maisha yetu yako hivyo. Kuna aya nyinginezo ambazo zina maana kama hii. Aya Moja inasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni halahala harakati, fanyeni mbio katika kutafuta maghfirat min rabbikum, msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatin, na kupata pia janna, pepo, ardhuha samawati wal ard, upana wake wa hiyo pepo ni sawa na bingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, hii pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Hawa wacha Mungu ndio wanafikia sifa hii, na ndiyo wenye sifa hiyo ya musari'una, wenye kufanya harakati, kufanya halahala katika mambo ili waweze kufikia mambo haya. Na aya nyingine inasema innahum kanu yusari'una ila alkhairat, ya kwamba wao walikuwa yusari'una ila alkhairat, walikuwa wakikimbilia khairat, mambo ya kheri walikuwa wakimbilia na kuyafanyia bidii waweze kuyafikia. Hao waumini, khairi inataka mtu aikimbilie. Nyingine pia inasema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Ile ingine imesema sari'u, fanyeni haraka. Sabiqu pia fanyeni bidii kushindana na kuweza kufikia mambo haya. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni maghfira ya Mwenyezi Mungu. Wa jannatin ardhuha ka ardhi samai wal ardh, yani pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Kimbilieni na fanyeni bidii kukimbilia vitu hivi, maghfira ya Mwenyezi Mungu. Maghfira maana yake ni kwamba ni utekeleze mambo ambayo yanakufikisha kwenye maghfira ya Mwenyezi Mungu, mambo yale ambayo yanakusaidia kufikia maghfira yenyewe, kwa mfano swala, saumu, wajibat na kujiepusha na mambo ya haramu. Haya ndiyo mambo ambayo kwa kuyakimbilia utakuwa umepata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyingine ziko aya pia zinazozungumzia kama hii. Sasa kuna aya pia ambayo inaonyesha ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanatufikisha kwa Mwenyezi Mungu, kuna mambo ambayo mambo haya ambayo ndiyo viandalizi au visababishi vya kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu ambayo tunatakikana kuyakimbilia mambo haya. Kuna mambo kama vile kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutoa mali. Tunakuta mtu ambaye yuko mbele katika au aliyetangulia ni bora zaidi kuliko yule amekuja baada yake. Kama hii aya vile inavyosema, inasema wama lakum la tunfiquna fi sabilillah wallahu lahu walillahi mirathu samawati wal ard. Yani kwa nini nyinyi hamtoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu, kutoa chochote kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye mirathi, yani milki, utawala wa mali yote ya mbingu na ardhi. La yastawi minkum, hapa ndiyo muhimu, la yastawi minkum man anfaqa qabla al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu, ya kwamba wako watu hawa hawako sawa. La yastawi minkum, kati yenu hakuna, hawako sawa. Man anfaqa qabla al-fathi, waliotoa kabla ya ushindi ambao mtume alishinda na kulete nini Uislamu kao umeenea na kushinda huko mushirikina wakawa ndio Uislamu ndio unatawala Makka na Madina na maeneo yote hiyo kabla al-fathi. Waliotoa kabla al-fathi ni bora zaidi, wakatal na kupigana, au ni bora zaidi kuliko nini hawa wengine. Ulaika a'dhamu darajatan min alladhina anfaqu, au wako daraja juu zaidi kuliko wale ambao waliotoa wakatalu wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Na hawa wote wawili Mwenyezi Mungu amewaahidi kupata nini? Kupata mazuri ya peponi. Sasa na wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yale ambayo mnayafanya. Sasa hao wametangulizwa, waliofanya kabla ya fathi Kabla ya ushindi wa Uislamu na waliokuja baada yake, baada ya kuwa Uislamu umetawala, hawa wana daraja nzuri na juu zaidi kuliko hawa wengine. Kwa nini? Kwa sababu ni sabiqun, kwa sababu walitangulia. Mtu kuwa ni wa kwanza, mtu kuwa ni anaharakisha, mtu yule ambaye anafanya bidii kuwahi kitu haraka, huyo ana daraja zaidi kuliko huyu mwingine. Na ndiyo sababu kwa ufupi, kwa maneno mawili matatu, ni kwamba chochote kile ambacho tunachofanya, unapokuwa ni wa kuharakisha kukiwahi kile kitu, utiifu wa Mwenyezi Mungu na kuacha pia katika upande wa kuacha maovu, ikiwa wewe ni wa kwanza katika kufanya nini jambo lile, unakuwa una daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu kwa mfano swala, unakuta kwa mfano kama swala ya asubuhi, anaposet saa yake ile, anaweka time ile imebaki dakika 5 tu zinazotosha akimbie kutawadha kabla ya time zijaisha, swala ijakuwa kadhaa. Huyu hana haraka, anasema wakati upo kuanzia saa 11:30 kwa mfano mpaka saa 12:30 ni time ya swala ya asubuhi. Basi mimi nitaamka, nitalala mpaka itakapobaki dakika kama 10, hapo ndio nitaswali. Sasa huyu hayuko sawa na yule ambaye anaamka kabla ya swala, wakati wa adhana anajiandaa, na inapofika wakati ule anakuwa ndio wa kwanza kuwahi, wakati wa kwanza, mubadara, kuharakisha. Hii ndio inayotakana. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum, harakisheni katika maghfira ya Mwenyezi Mungu. Na nini? Yusari'una fil khairat, wanaharakisha kufikia kheri, sio kuchelewesha. Jambo hili ni muhimu sana la kufanya kitu kwa haraka na kuwahi kwa wakati wake bila kupuuza na kutokipa kitu kile umuhimu. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba pia
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kuna watu ambao hatawafanyia shafaa. Anasema watu ambao huswali magharibi inaingia nyota mpaka zinatokezea, na huyo kwa ajili ya kujichelewesha, basi Imam anasema ya kwamba hawa hawatapata shafaa yetu. Si ya kwamba swala yake imekuwa kadhaa, la, bado ni katika wakati wa swala, lakini amejichelewesha kiwango fulani mpaka nyota za usiku zimetokea. Sasa mtu ambaye anayetaka shafaa ya Ahlul Bait anafaa kuwa ni mtu wa kwanza magharibi inaingia na kuwa ndio wa kwanza kuingia. Kwa hivyo katika ibada, katika amali zozote tunafaa kuwa ni wa kwanza katika kutekeleza mambo haya. Pia miongoni mwa kufaidika au kufanya haraka, asibaku walmusaraa, ni kwamba ni kufaidika na fursa. Fursa mtu inapokuja anafaa mtu kufaidika nayo mara moja bila kuchelewa. Usiicheleweshe, kwa sababu fursa haikuji tena. Ni bahati sana mtu kupata fursa mara ya pili. Sasa mtu ukipata fursa unatakana kuitumia. Tunakuta pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yani faidika na vitu vitano kabla ya vitu vitano. Yani fursa unapopata hii faidika nayo katika vitu vitano kabla ya vitu vitano kutokea. Kitu cha kwanza, hayatuka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa, kwa sababu mauti yakija basi tena maisha yameondoka, fursa ya kufanya mema huna. Ya laitani kuntu turaba, mtu anasema laiti ningekuwa mchanga, mambo yale ambayo yanampata, adhabu ambazo zinanipata kwa sababu sikutekeleza na mambo kama hayo. Na pia wengine watasema afadhali ningerudi duniani, ambiwa hapana, kalla, huwezi kurudi tena. Wasihataka kabla sakamika, na siha yako, afya yako kabla ya ugonjwa. Unapokuwa una afya, faidika na fursa hii, fanya ibada, fanya wema, safiri, enda hija, enda ziara, ukiwa kwa sababu una nguvu. Fanya mambo ambayo yanahitaji siha yako.
Kwani siha ikiondoka, basi tena ugonjwa ukija huna tena fursa. Utasema utatamani ya kwamba uwe ukiswali swala za usiku, ukiswali katika usiku wa Lailatul Qadri, ukikesha katika mwezi wa Ramadhani, lakini ugonjwa umekuzuia tena huwezi kufanya vile. Wa faraghika kabla shughulika, na faragha yako kabla ya shughuli kukupata. Mtu anapokuwa ana fursa, ana wakati, hana shughuli nyingi, faidika na fursa kama hii. Wakati mwingine unapatwa na shughuli, huwezi kufaidika na nini na wakati wako, shughuli zimeingia. Sasa kwa mfano kama sasa hivi hizi siku mtu ana fursa, una faragha, njoo ufanye majalis, ushiriki kwenye majalis, upate thawabu, upate ilmu, upate maarifa na upate daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye khidma kwa Imam Hussein alayhi salam. Lakini shughuli zikija, labda hutaweza kufanya mambo hayo. Utasema laiti ningekuwa na fursa ningeweza kushiriki, lakini una fursa, faidika na fursa hii. Washababika kabla haramika, na ujana wako kabla ya uzee. Kijana ana nguvu, mwili wake hauna kasoro yoyote, ana uwezo wa kufanya mambo mengi, ana afya, ana uwezo wa kufahamu masomo, hasome wakati huo, anaweza kusoma vitabu, anaweza kushiriki kwenye masomo, mwili wake una nguvu, anaweza kufanya ibada kwa nguvu na mengineyo anaweza kufanya. Lakini anapokuwa ni mzee, mzee kazi ni kulia, kulalamika maumivu ya viungo, hajiwezi, mwili wake haukutani, hauambatani nini, hauna nini uwiano na mambo yale ambayo anayotaka kuyafanya. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tunafaa kuyatumia. Imam Ali alayhi salam pia anasema ya kwamba intahizu furasal khair fa innaha tamurru marra sihab, faidika, chukua, faidika na nini? Na fursa za kheri, sio fursa za shari, fursa za kheri. Kwa sababu saa zingine mtu hupata fursa ya kufanya shari, hiyo usitumie fursa katika kheri, kwani hizi fursa hupita mwendo wa mawingu, kama vile mawingu huja yakishaondoka, kwa wakulima wakikosa kufaidika na mawingu yale, mvua inaponyesha, basi hatakuwa na mavuno mwaka huo. Kwa hivyo kabla ya mawingu kuja, mvua kuja, mtu anatakana aandae shamba lake, mbegu zake na mengineo, ili aweze kupata mavuno. Vile vile katika mambo mengine ni wajibu kwako kufaidika na fursa hii. Sasa mtu akipuuza, mwishowe utakuja kujilaumu na kulalamika. Hata siku ya Kiyama watu wale ambao hawakufaidika na fursa yao na wakati wao vizuri na mambo ambayo yalitakikana kufaidika nayo kwa wakati huo, ikiwa hukufaidika siku ya Kiyama, anasema siku ya Kiyama, antakula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin. Anasema siku ya Kiyama, ya laiti, mtu atasema nafsi yake, ya hasrata, yani nimepata yani nimehasirika, nimepata kupata hasara pia vile vile, ala ma farrattu, kwa sababu ya kupuuza, kutotekeleza mambo ambayo ni jambulla. Jambilla ni nini? Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Ametuamrisha tutekeleze wajibat, tushikamane pia na maimamu na mengineo, swala, saumu na mengineo. Mimi nikawa nafanya tafrit, siku hiyo nitakuwa ni mwenye kufanya hasra na kusikitika ya kwamba nimekosa, kwa sababu daraja ningepata sizioni tena, sizipati tena, na waona wengine wakifaidika. At-tafritu musibatul qadir, kufanya tafriti, kupuuza ni msiba, ni hasara kwa mtu mwenye uwezo. Sasa tukirudi kwa Imam Hussein, baada ya kuwa tumeelewa kiasi fulani maana ya aya, tunakuta Imam Hussein pia ametekeleza kufatana na hii aya na maisha yake, bali pia harakati yake na thaura yake ilikuwa inategemea jambo hili. Katika strategia alizotumia Imam Hussein katika thaura yake ilikuwa ni jambo hili la kuharakisha na kufanya mambo kwa haraka bila kuchelewesha. Lau kama angekuwa ni mwenye kujivuta na kutofaidika na fursa ya kwanza ile, basi angepatwa na hasara na nini, thaura yake haingefikia natija ambayo iliyokuwepo. Na katika maisha hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, hata katika kukabiliana na maadui, hili ni jambo muhimu sana. Mtu ambaye hafanyi jambo la haraka, basi atakumbwa na balaa na matatizo, na adui ataweza kumshinda kwa haraka, kwa sababu unsurul sur'a ni jambo muhimu na jambo la kuharakisha ni jambo muhimu bila kuchelewa. Tunakuta Imam alipoitwa kule katika mji wa Madina na kuambiwa kwamba ambaye nini huyu Yazid kwamba ni khalifa, yeye alikataa, na baada yake alikaa tu siku mbili bila kuchelewa, kwa sababu wale walikuwa na nia ya kummaliza, walitaka kumwangamiza hapo kwenye kikao. Lakini kabla ya kufanya vile, yeye mwenyewe pia alikuwa ashajua walipomuita, alijiandaa, alifanya haraka, akajiandaa na watu wake walinzi. Alikuja na vijana karibu 30 watu kutoka kwa Ahlul Bait, na ikawa wale walipojaribu kufanya kitu alipaza sauti, wakaja na wakamtoa pale, na hawakuweza kufanya chochote kibaya. Naye siku mbili tu, yani usiku wa pili ndio aliondoka Madina, hakuchelewa. Angezidi kukaa pale hali ingebadilika, wangeweza kufanya nini? Kumfikia na kufanya mambo yao maovu. Alipoondoka akaenda Makka. Makka pia vile vile ile harakati asura katika mambo yake yalifanya wale wakawa hawajui ratiba ambayo yuko nayo. Wanapopanga wanakuta tayari ameshawatangulia. Na miongoni mwa mambo ambayo pia aliwashinda ni kwamba yeye ilipofika walikuwa wamepanga njama ya kummaliza, lakini yeye akapata habari, na ilipofika siku ile kabla hawajaweza kufanya kitendo chao kiovu, kwa sababu walikuwa wakisubiri wanataka kumwahi katika nini siku zile ambapo watu wanafanya hija. Yeye siku moja kabla ya watu mahujaji kuweza kwenda Arafa, wakati wanapoelekea Mina alafu ndio wafike Arafa, inaitwa yaumu tarwiya, yani siku ya kuandaa maji, huwa wanatayarisha maji kwa ajili ya siku hizo, siku ya 9 na 10 na kuendelea. Sasa wao huwa wanaenda mpaka Mina alafu kisha ndio baadaye wanaenda Arafa. Sasa yeye kabla hawajanini siku hiyo akaondoka hivi, watu wanaelekea hivi na yeye akaondoka hivi, ikawa njama zao zimeharibika, hawakufanikiwa. Kwa hivyo Imam yeye njia au kitu ambacho alitumia, hii aya amefaidika nayo, na hii aya sio katika tu mambo tu ya kiroho tu ya ibada, katika maisha yetu yote tunafaa kuwa na hii sifa ya kuwahi fursa, kuwahi haraka mambo kabla ya kupoteza wakati wake. Mwanzo wa kitu ndio bora zaidi. Usifanye kitu ambacho ni cha kufanywa leo ukakifanya kesho. Hii ni ada ya watu wengi, hata waumini na hata sisi tunakosa maendeleo katika maisha yetu na tunashindwa na jamii nyinginezo sisi Waislamu kwa sababu ya hii. Yaani maneno au mambo yetu huwa tunayafanya mepesi tu, hayana uzito wowote. Jambo lolote, kama ni kwa mfano tumeamua kujenga msikiti, utakuta msikiti unachukua miaka 2, miaka 3, miaka 10. Hamna haraka. Sasa hivi tuna uwezo, tuna fursa, tuna kila kitu, kwa nini tucheleweshe? Mara ya kwanza kitu kinafaa kufanywa kifanywe bila kuchelewesha. Haifai kuchelewesha kwa sababu sisi wenyewe baadaye tutapatwa na nini? Kuhuzunika na kusikitika kutokana na hasara ile ambayo tutakayopata. Sasa jambo hili ni muhimu katika pande zote, sio tu katika utiifu na katika mipangilio yetu. Unapojua ya kwamba jambo hili ni la kufanywa, usilicheleweshe, usiliweke mpaka kesho, lifanye wakati huo, basi harakisha na lifikie. Sari'u ila magfiratin min rabbikum as-sabiqun as-sabiqun. Na hii tunaona pia Imam kwa masahaba wake pia vile vile, yeye hakufanya nini? Hakupoteza, hakuwa mtu yule aliyechelewa, aliyejichelewesha, Aliyejivutavuta imamu ye hakuwa na nini na shughuli naye, na ndiyo sababu siku ile alipokuwa akiondoka aliwaambia, man kana badhilan muhjatahu fina, yani mtu ambaye yuko tayari kujitoa muhanga kwa ajili yetu katika njia yetu, muwatinan ala liqa'illa, nafsi yake, nafsu ametayarisha nafsi yake ya kwamba yuko tayari kukutana na Mola wake, yani kufa, faliyarhal ma'ana, basi na asafiri nasi, fa inni rahilun musbihan, yani kwani mimi kesho asubuhi mimi ni mwenye kusafiri. Kwa hivyo kama utakutana utakuwa pamoja nasi, uwe nasi. Nyingine pia anawaambia pati alipotoka huko na alipokuwa akizungumza na Bani Hashim au tuseme watu wa Ahlul Bait, akiondoka akitoka Madina kwenda Makka, alizungumza nao akawaambia, man lahika bina istashhad. Anawaambia waziwazi, njoni tukutane, nini, muungane nami, basi mwenye kuwa pamoja nasi atakufa shahidi. Kwa hivyo ujue toka mwanzo, waman yalhaq waman lam yalhaq lam yablughu alfath, na yule ambaye atakosa kufanya nini, kuungana nasi sasa hivi, basi hataweza kupata nini, ushindi huo, hata apata shahada, hata ingia daraja hizo za juu za peponi. Kwa hivyo sasa hivi ndio uchukue uamuzi, ima uwe nasi katika shahada au ukose, ima tuwe pamoja sasa hivi. Kwa hivyo ni uamue haraka, kitu ambacho kilitakikana na mtihani mkubwa ambao ulikuwa na ndio mpaka sasa hivi. Huu ni mtihani ambao tuko nao siku zote, mtihani wa kuchukua uamuzi wa haraka. Huu mtihani upo na mtu anatakikana kila wakati, ukipatwa na ukikumbwa na jambo unakuwa uko tayari. Tujizoeshe tuwe ni wenye kuchukua uamuzi wa haraka, la sivyo ukianza kubaki kuwa una taraddud, una shaka shaka ya kwamba sasa hivi sijui hivi, basi mwisho utapitwa na hiyo fursa, na ikishaondoka tena huwezi kuipata. Imam Hussein anahitaji watu wa kumsaidia, wa kumnusuru. Sasa hivi watu wanaambiwa nani yuko tayari? Kuna wale ambao walikuja haraka mara moja bila kuchelewa, kuna waliokosa wakajichelewesha na mwisho walipata hasara na walijuta. Kuna mmoja ambaye katika wale ambao waliojivuta vuta anaitwa At-Tarmah bin Uday At-Tai. Yeye alikuwa ni mpenzi wa Ahlul Bait, anapenda Mtume, anapenda Imam Ali, anawapenda Ahlul Bait. Si kwamba alikuwa kuna shaka kwamba ni mpenzi wao, alikuwa ni mpenzi kabisa. Basi alikuwa amekuja pamoja na wengine kutoka Kufa ambao walitaka kuungana na Imam Hussein baada ya kusikia kwamba Imam Hussein ametoka anataka kufanya nini, thaura na kulete nini, serikali ya Kiislamu ambayo iko sawa kabisa. Basi waliokuja walikuwa na kikundi kutoka Kufa. Yeye alipofika katika kituo kinaitwa Adhibul Hijanat, hii sehemu ndipo ambapo walikutana na Imam Hussein. Basi Imam Hussein wakazungumza naye, yeye mtihani akapata mmoja. Yeye akamuomba Imam ruhusa, alikuwa na chakula alichokuwa amebeba, akasema ya kwamba niruhusu nichukue hiki chakula nifikishie watu wangu, nirudi niende paka kule nyumbani nifikishe chakula hiki alafu nirudi. Imam hakumkataza, hakumzuia. Basi yeye akaenda, lakini alipoenda, aliporudi, alipofika hii sehemu ambayo pia walipokuwa wamekutana na Imam, aliambiwa ya kwamba Imam tayari ashauawa, ashakufa shahidi, amechelewa tayari. Kwa ajili ya nini? Chakula. Chakula tu ndio kilikuwa muhimu sana akifikishe kule, lakini akakosa kheri zote kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutaka kufikisha hiki chakula. Kuna tofauti, kuna mwingine ambaye alikuwa sio katika wapenzi wa Imam, sio katika wapenzi wa Imam Ali.
Yeye alikuwa na mahaba ya Uthman, alikuwa hana mahaba ya Imam Ali, na alikuwa akiitwa Zuhair ibn al-Qain. Sasa walipokuwa wakija, Imam Hussein akitoka Makka akija, alikuwa akienda kwenye kila sehemu, ana vituo ambavyo alikuwa akisimama wanapumzika, alafu kisha wanaendelea na safari zao. Huyu Zuhair ibn al-Qain yeye alipojua ya kwamba alikuwa ametoka pia hija, alipokuwa akija na yuko na mke wake na kundi lake, ndugu zake na msafara watu wake ambao alikuwa na, alikuwa ni mtu ambaye pia ni tajiri na mali yake pia na ana nyumba nyingi kule kwao. Sasa alikuwa hataki kukutana na Imam Hussein. Sasa Imam Hussein akitua sehemu fulani, yeye alikuwa akitua nyuma au anaenda anatua sehemu nyingine mbele, mpaka ilifika mahali alipofika akiwa ametulia kwenye hema yao, Imam Hussein akamtuma mtu akaja kwake akamwambia kwamba wewe unaitwa Imam Hussein na Imam Hussein hakupendezwa na jambo hili. Sasa ujue pia mke vile wakati mwingine kina mama wana dauru kubwa katika kuwaingiza watu peponi na pia wana dauru pia katika kuwatoa peponi pia vile vile. Huyu mkewe akamwambia, kwani kuna nini? Si uende ukasikilize maneno yake alafu utaamua vile. Huyu ni mtoto wa Mtume, kizazi cha Mtume, enda ukasikilize maneno yake. Basi akakubali akaenda. Alipoenda baada ya muda akarudi akiwa amefurahi na mambo amebadilika kabisa. Akaja akazungumza na mke wake, akamuuliza vipi mke wake, kumekuwaje? Akamwambia Imam Hussein ya kwamba amenizungumzia na ameniomba nimnusuru, hivi anaelekea kule na kutakuwa na vita na hata kuna kufa kabisa, kuna kufa shahidi, na mimi niko tayari. Basi na ameamua, akaamua kuwa pamoja na Imam Hussein. Basi akamwambia mke wangu, mimi sitaki upate shida, mimi nakupatia talaka sasa hivi. Akampatia talaka mke wake na akaambia waliokuwa pamoja naye ndugu zake na wengineo, akamwambia mtamrudisha huyu mpaka nyumbani, na mali yangu, wasia wangu huu nimetoa, mgawanye nyumba zangu, mpatie watu. Kachukua vitu vyake kaondoka, upanga wake na vitu vyake viwili vitatu ambavyo alikuwa navyo. Dunia haikumchelewesha, dunia haikumfunga, lakini yule alikuwa chakula, na huyo ni mpenzi wa Ahlul Bait, huyu ni watu ambao sio katika wapenzi wa Ahlul Bait. Mara moja amebadilika, amepata msimamo na ameenda na amechukua uamuzi. Mke wake naye akabaki, mkewe naye pia ni mtu mwanamke ambaye alikuwa na uamuzi, akasema wewe nenda sasa, mimi nimekuwa sasa si mke wako pia, mimi na mimi pia nachukua uamuzi wangu. Kaambia, akawaacha hao wengine, yeye akasema mimi, wewe unaenda kuwatuliza, kuwafariji wanaume Imam Hussein na watu wake, mimi nitaenda kuwafariji wanawake na Bibi Fatima pia vile vile, sasa na Bibi Zainab. Sasa yeye akabaki na akashiriki katika vita pia, yule mkewe yuko huku na yeye yuko upande huu mwingine. Sasa watu kama hao ambao walichukua uamuzi wa haraka walifanikiwa, na wale ambao walishindwa kuchukua uamuzi wa haraka walibaki nyuma na walikosa. Kuna wengine ambao walifanya nini? Walichelewa, kwa sababu siku baada ya siku Yazid alikuwa akitoa amri ya kwamba watu wanaotoka Al-Kufa wazuiwe, kwa sababu ni wengi walikuwa ni mashia wale wafuasi, na walikuwa wako tayari kwenda kushiriki kumsaidia Imam Hussein. Kuna watu ambao waliposikia mwito wa Imam Hussein bado akiwa bado Maka, walikuja, wanahesabika karibuni watu 60 ambao walikuja mji wa Maka kumuunga mkono. Hawa ni wale ambao walikuwa na haraka, hawakungoja mpaka Imam Hussein aende mpaka Karbala. Wao walikuja mbio na wakavunja vikwazo vile ambavyo vilikuwa vimewekwa. Lakini kuna wengine ambao walichelewa zaidi na wakakutana na vikwazo. Kwanza miongoni mwa hao ambao waliokuja kuna wale ambao kwa mfano Abis Ashakiri ibn Habib Shabib Ashakiri, huyu alikuwa ni miongoni. Kuna Al-Hajjaj ibn Masruq ambaye alikuwa ni muadhini wa Imam Hussein. Kuna Zahir ibn Amru Al-Kindi, kuna Burair ibn Al-Khudair. Hawa ni katika ambao ni maarufu pia, walikuwa wakubwa katika Walioshiriki katika nini vita wa kutoka Al-Kufa, na walikuwa karibu 60. Lakini katika waliochelewa kuna mmoja alikuwa akiitwa Amir ibn Salama ibn Abi Salama Ad-Dalati. Yeye alichelewa kwa sababu hao walikuwa kila siku wanaweka vikwazo, mpaka aliamrisha. Kuna mtu alikuwa akiitwa Ibn Numair, alikuwa ndio naye pia na jeshi lake, kando na Hur ibn Yazid, yeye pia alikuwa na kundi lake. Aliamrishwa akae kwenye milango ya kutokezea huko Al-Kufa, na kulikuwa kuna maaskari wengi na majasusi wengi ili kuwazuia watu wasiende kumunga mkono Imam Hussein. Lakini huyu pamoja na kuwa kulikuwa kumezuiwa, alipozuiwa alitoa upanga wake akapigana na akaweza kupita na akaweza kuungana na Imam Hussein. Kuna wengine pia walichelewa katika vita vyenyewe. Kundi hili inasemekana watu karibu 30 walitoka upande huu mwingine wa Yazid, kundi la kina Umar ibn Saad, na wakatoka pamoja na kina Hur ibn Yazid, ndio wakarudi wakavuka wakaenda upande ule mwingine wa Imam Hussein. Hawa ni wale ambao pia waliamua, lakini kuchelewa, washafika kwenye uwanja wa vita, wakati huo ndio wanakuja, bado wana fursa, wana bahati. Lakini yule bora ni yule ambaye anachukua uamuzi wa haraka bila kuchelewa. Na mtu akiwa katika hali hiyo kama hii mtihani, ni mtu afaye kutumia fursa hii. Sisi tuna dauru kama hii, hata atakapodhihiri Imam al-Hujja siku za mwisho, kuna watu wengi ambao wataanguka kwa sababu ya hali kama hii. Wengine walikuwa, tunaambiwa katika hadithi, kuna wengi sana ambao walikuwa katika akida hii, watatoka kwa wingi kama nini, kwa ajili ya kutokuwa na misimamo siku za mwisho, wakati Imam ndio anadhihiri. Na kuna wengi sana ambao walikuwa upande huu mwingine katika akida tofauti, wengi sana wataingia katika uamuzi, basira imewapata, ukweli umewapata, na wameweza kutambua hakika iko wapi. Uamuzi ni kitu muhimu sana, uamuzi wa haraka bila kuchelewa, na pia haraka katika mambo yote. Strategia ya haraka ni strategia muhimu sana katika mambo yako ambayo unayafanya. Ukiwa wewe ni wa kujivutavuta kila kitu unataka kukufanya bila kuwa na, yani bila haraka yoyote, basi utakosa. Na akhera pia vile vile daraja zake zinataka sifa ya mtu kuwa na haraka na kukimbilia, ni sifa ambayo ni muhimu sana. Sasa tunakuta pia siku ya Ashura kuna huyu kijana ambaye anaitwa Qasim. Qasim ni mtoto wake Imam Hassan al-Mujtaba. Yeye katika siku hizi pia, katika usiku wa Ashura, Imam Hussein alikuwa akizungumza na maswahaba wake na akawa anazungumzia, anawaelezea hali vile ilivyo. Kwanza aliwafanyia mitihani na kuambia waondoke kwenye giza, lakini walikataa na wakabaki. Sasa wakati huo, baada ya kuwa amepata yakini ya kwamba hawa wana msimamo gani, basi wakati huo ndio akawa anawaelezea yale yatakayokuwa, na akawa anaambia kwamba sote tutafariki. Huyu kijana Qasim ambaye ni kijana mdogo, alikuwa na miaka 13, alikuwa amekuja na mama yake ambaye alikuwa akiitwa Ramla, mama yake mke wa Imam Hassan al-Mujtaba. Yeye katika usiku huo akauliza pia ya kwamba je, mimi pia wakaifa tara, yani akasema sayuk aktalu uktalu ghadan, ya kwamba mimi nitauliwa, hal ana mimman sayuktalu ghadan ya am, asema je, ami yangu mimi pia ni katika wale ambao watakaokufa kesho. Yani kijana mdogo hivi hajali mauti, anauliza kuhusu kifo. Si ati kwamba anauliza kwamba anaogopa, anauliza ni kwa sababu kifo kwake si kitu kigumu yani au cha kutisha. Imamu akamuuliza kutaka kujua kweli yeye anachukulia vipi mauti, akasema wa kaifa tara almauta wa ta'ma, na vipi wewe unaona mauti na ladha yake unaionaje? Yeye akasema ya kwamba huwa ahla indi min ash-shahad ma'aka ya amma, asema mauti kwangu ni matamu zaidi kuliko asali.
yana utamu zaidi kuliko asali, ikiwa nitafariki pamoja na wewe ewe ami yangu. Sasa kwake kifo si kitu cha kutisha. Kijana alikuwa yuko tayari, na kwake anataka kumhifadhi ami yake, na anajua ya kwamba kufa kwake si kufa hivi hivi, anakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuitetea dini, katika kuitetea haki, katika kuisimamisha dini ambayo sasa hivi imechukuliwa na watu ambao wamebadilisha dini yenyewe na kutaka kuiangamiza na kuiondosha kabisa. Basi yeye yuko tayari kabisa. Sasa siku ya tisa au samahani, siku ya 10 ambayo ilipofika, huyu kijana baada ya kuwa vita vimefanyika, watu wamepigana, watu wengi kama tulivyoelezea, walioanza walikuwa ni masahaba ambao wao walisema ya kwamba hatuwezi kuwaacha nyinyi Ahlul Bait muwe mtauawa kabla yetu, sisi ndio wa kwanza. Basi wakajitolea, na ikawa mmoja baada ya mwingine akawa anatoka na kupigana na kuaga dunia, na huku imamu akimchukua na kuwapeleka kwenye hema na maiti zao, mpaka kufikia kizazi cha Ahlul Bait. Ali Akbar akawa ndio wa kwanza, alafu wakaja wengine. Basi wakati Imam Hussein amebaki yeye peke yake na Abul Fadhl al-Abbas, Imam Hussein hana msaidizi. Huyu kijana peke yake ndio anaweza kuwa tuseme alikuwa amebaki, na ndugu yake pia mdogo pia alikuwa yupo. Yeye akamwambia Imam Hussein baada ya kuwa mama yake amemzungumzia na kumwambia kwamba aende akapigane pia vile vile, asibaki vile vile. Mama yake anajua utukufu wa kujitolea katika njia hii, atapata nini? Heshima kwa Mtume na kwa Bibi Fatima alayha salam katika kutetea nini Imam Hussein alayhi salam. Basi kijana akaenda akamuomba ami yake, asema mimi nipatie ruhusa niweze kutoka na mimi niweze kupigana. Imam Hussein akamkataa, akamzuia, akasema ya kwamba wewe kwa vile wanawake wanabaki peke yao, naona ungebaki wewe badala ya kufa, ubaki ili uwe ukiwaangalia kina mama na uwahifadhi baada yetu. Yule kijana akasema hapana, wallahi mimi siwezi kukubali, siwezi kubaki, mimi nataka nikutane na ndugu zangu na binami zangu ambao wameaga dunia tayari, mimi siwezi kubaki, nataka kufa pia vile vile. Ndiyo Imam alipoona kijana, na huku kijana amepiga magoti na huku ameshika miguu yake Imam Hussein, huku akilia na kuomba fursa hii, basi Imam Hussein ikabidi akubali. Kijana huyu umefika wakati wa kuondoka, basi inabidi awage watu, hawezi kuondoka, mama yake amuage na shangazi yake. Akarudi kwa Bibi Zainab na kuwaaga. Mweza kufikiria hali vile ilivyokuwa, akina mama vile wameona watu wao wamefariki, wameuawa wote, alafu huyu kijana ambaye ndio alikuwa kijana mwenye kupendeza, mwenye sura nzuri, kijana mdogo ambaye yeye ndio aliyebaki katika kizazi cha Imam Hasan al-Askari, Hasan al-Mujtaba. Basi ikawa hali zao zikawa ni kulia, akina Sukaina wakimkumbatia na kumtuliza na kumwaga, wote wanasikitika, Bibi Zainab. Basi ikawa kijana ameondoka na kwenda kwenye uwanja wa vita. Walipofika kwenye uwanja wa vita, ikawa kijana anapigana vita, lakini kwa ushujaa, bila hofu, huku akisoma mashairi akisema ya kwamba intunkiruni fa ana najlul Hussein, ikiwa nyinyi mtanipinga basi mimi ni kizazi cha Al-Hasan sibtu nabiyil mujtaba, ambaye ni mtoto mjukuu wa Mtume, ambaye yeye ni mujtaba wal mu'taman. Hii ndiyo sifa zake. Hadha Hasan Husainun Kal asiri almurtahan. Huyu ni Hussein, amekuwa hali yake ni kama mateka ambaye amezuiwa, hajiwezi lolote. Baina unasin la suku sauba almuzun, yuko katikati ya watu ambao wanampiga. Mwenyezi Mungu asijalie kuwamwagia mvua wapate kupata kitulizo cha mvua. Basi kijana akawa anapigana. Sasa inasemekana kijana kutokana na hali fungu nini, kamba zake za viatu zilifunguka, na kijana bila kujali, kwa sababu Waarabu inakuwa ni kama aibu mtu kwenye vita kutembea bila viatu. Basi kijana bila kujali wingi wa watu hawa, kijana kainama na akawa anafunga viatu vyake. Wale maadui wakapata fursa. Kuna mmoja aliyekuwa akiitwa Munqidh ibn Murra al-Abdi, yeye akasema ya kwamba alayya athamul arab, mimi nipate madhambi yote ya Waarabu ikiwa huyu mtoto sitamuua na kumfanya ami yake kuwa na huzuni kwa ajili ya kifo chake. Basi huyu mtu akatoka na kuelekea kwenye uwanja. Kijana huku amenyamaza, anafunga kiatu chake. Yule mtu akachukua upanga na kumpiga kwenye kichwa chake. Yule mtoto akaanguka chini na kuita aghithni ya am, akasema ya kwamba nisaidie ewe am. Imam Hussein aliposikia hivyo akatoka mbio, nikana kwamba ni ndege ambaye ameona mawindo, akatoka mbio na kukimbia, na wale wakawa wanakimbia huku na kule. Lakini kabla ya kufikia kwa yule mtoto akamkimbilia huyu adui na kumpiga kwa upanga na kumkata mkono wake. Mara wale watu wakaja mbio wakitaka kumuokoa, lakini kwa nini hofu yao ambayo aliyokuwa nayo, wakaja wakawa na mkanyaga yule kwa farasi na miguu ya farasi, akafariki, na ikawa vumbi limeenea kutokana na wingi wa farasi. Mpokezi wa habari hizi anasema ya kwamba baada ya muda mvumbi kuisha lililokuwa limeenea, Imam Hussein alionekana akiwa yuko karibu na yule mtoto, na huku anamwangalia mtoto, huku akipiga mateke miguu yake na huku na mikono yake, huku akikata roho, hajiwezi. Imam Hussein akawa analia na kusikitika, anasema ya kwamba oi, mwana wa ndugu yangu, ni vibaya vipi kiasi gani ya kwamba wewe uniite nikashindwa kuja kukusaidia, kukosa kuitika, na ninapokuitika pia nikose kuweza kukusaidia. Basi yule mtoto akakata roho na imamu akabaki hapo analia na kusikitika. Wa qasima wa madhluma wa shahida. Hiyo ndio ikawa kifo cha huyo mtoto wa Imam Hassan. Imam akamchukua huku hajiwezi, akampeleka na huku hali yake vile alivyokuwa yule mtoto, akampeleka na kumweka katika hema ambayo watu wa Ahlul Bait walikuwa wakiwekwa. Akina Bibi Zainab walipoona na mama yake Ramla wakaja huku wakikimbia na kulia na kulia na kusikitika kwa ajili ya kifo cha huyu mtoto. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin.